Right, katika kambi ya chifu Jumanne ya leo.
Sasa siku hiyo baba mdogo, kuna daktari mwingine alikuwa na kliniki yake pale.
Ndio.
Kisha siku hiyo akawa yuatoka kidogo, ana shughuli yuenda fanya. Kwa hivyo pale kwenye ile kliniki akawa amemwachia mwanachini wake jamaa mwingine hapo aliyekuwa ni kama yajifundisha kazi hivi.
Kijana wake wa mkono.
Akamwachia pale, yeye akaenda zake kwa shughuli zake kidogo. Akamwambia we basi wakija pengine kama itakuwa ni kesi ndogo ndogo tu we shughulikie, lakini kama ikiwa itakuwa ni tatizo kubwa nivutie waya. Poa bana. Alivyoenda zake kule, alivyorudi akamuuliza sasa yule aliyemwachia pale kazini, vipi, kumekuja wagonjwa ngapi? Akasema kumekuja wagonjwa watatu. Walikuwa na tatizo gani? Akasema, mwingine alikuwa na tatizo la kukohoa kohoa hivi, nikampatia dawa fulani. Ndio, good boy, good boy. Alafu na mwingine tena, mwingine akawa yuo mwana tumbo pia. Na nikamsaidia na dawa fulani. Ndio, sasa wewe sasa ni daktari kabisa. Daktari amuuliza na yule watatu naye. Sasa huyu watatu amekuwa mwanamke. Ankuja zake hapa akaingia tayari mpaka kitandani hapa, akaja akalala hapa kitandani. Asema daktari nisaidie. Daktari nisaidie, mimi nina miezi 3 sijaona mwanamume kabisa. Daktari akasema ishakuwa tabu sasa. Hasa ukafanya nini? Akasema nikamtia matone matatu ya ile dawa ya macho. Ile dawa ya macho hata ndio nikampatia drop tatu. Afadhali. Mungu ni mkubwa pia. Maana alikuwa wewe ulikuwa fikiri alifanya nini?
Huyu daktari huyu ndo amepata nafasi hapa. Haribu maneno. Hebu ilete. Hebu ilete hiyo.
Hebu ilete hiyo.